Mungu kama ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji wetu, tumeanza katika mfumo wa mfuatano tangu tulipoanza kushughulika habari za amri ya kwanza, ili tuweze kujua nini yaliyomo ndani yake, amri ya pili na amri ya tatu, mpaka tutakapozimaliza zile amri ambazo Mungu alizitoa kwetu katika kipindi kile ambacho Musa alizipokea kutoka milimani au mlimani, ili ziweze kutusaidia katika mwenendo kamili wa kumjua na kumpenda Mungu ilivyo. Maana sheria hizo ni msaada wa maisha yetu ya kawaida katika maisha ya mwili na pia hata katika maisha ya kiroho. Maana inapowekwa sheria ya kusaidia mwili, inasaidia pia sheria ya ndani ya kiimani ya kiroho katika kuyatumia maandiko kwa kadiri ambavyo inampendeza Mungu. Kwa hiyo leo tutazungumza pia juu ya habari, labda tuseme juu ya uwizi. Katika sheria ambazo Mungu alimpa Musa katika mlima ule wa Horebu, alikuwa amemwagiza pia mambo mengi kwamba uwaambie wana wa Israeli, na sisi katika maisha haya tuliyo nayo ndio Israeli mpya. Kwa hiyo tunaishi na tupo kwa sababu Israeli ya zamani inatembea iko pamoja nasi. Kwa hiyo aliweka sheria ili ziweze kutusaidia katika maisha tuliyo nayo, ili tuweze kusimama katika haki na kweli ya Mungu na hata kupendana sisi wenyewe na hata kumpenda Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo tunapozungumza habari za amri kuu za Mungu, tunazipitia hizo amri zilizopo, na kutoka hapo katika amri za Mungu tutaendelea pia kuzungumza habari za upendo wa Mungu ambao tunauita neema, na katika kuiita hiyo neema, ndani yake pia mna sheria zinazoweza kutuongoza katika haki ya kuokolewa kwalo au kwayo. Maana hata katika neema sheria ipo. Huwezi ukaipokea neema ukaanza kuichezea kama kitu cha kawaida. Hapana, ni kitu cha pekee, ni kitu cha thamani ambacho hakiwezi kulinganishwa na kitu chochote. Maana thamani ya wokovu wetu inatokana na neema ya Kristo kwa kifo chake pale msalabani, ili katika maisha hayo na katika kuenenda huko tupate kuwa wakamilifu katika utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo ametupa sheria zilizo mwongozo wa maisha ya kawaida katika dunia hii, ambazo pia zinaweza kuwa sehemu ya kutusaidia katika maisha ya kiimani pia. Maana neno la Mungu linapoweka sheria ya kwamba usi, na neema pia inakuambia, inatuambia tusi ingie katika mambo fulani ambayo hayawezi yakatuletea wokovu. Kwa hiyo tusije tukadhani kwamba neema ni katika kuwa katika maisha ya bila sheria. Hapana, hata tuliookoka pia lazima tuishi kwa mfumo wa kiimani.